Maswali, tumejadiliana nao mambo yalivyo ya vyuo vikuu na jinsi gani wao wanaweza wakafanya uchaguzi sahihi kwenda chuo kikuu, wakasome kozi gani, jinsi vyuo vilivyokaa Tanzania, lakini na mtazamo wa vijana kuhusu maisha ya vyuo vikuu ya jinsi yalivyo.
Okay. Okay.
Kwa tumeshare nao, lakini kila mmoja ambaye alikuwa na swali ameuliza, na wengine hapa kati yetu wametoa ushuhuda wao, maisha yao jinsi yalivyokuwa, mtazamo wao wa chuo.
Okay. Okay.
Na tumepata baada ya na tumepata watu ambao wameuliza maswali. Tumepata watu ambao wameuliza maswali baada ya mdahalo kuisha.
Ndio.
Wamekuja watu wametufuata, wameuliza maswali,
Okay.
tumeongea nao, especially dada hapa ndio ameuliza maswali mengi sana. Ameuliza maswali mengi kwa sababu yeye alikuwa mtu wa mwisho kuongea, lakini licha ya kwamba alikuwa mtu wa mwisho kuongea, yeye alikuwa anaongea vile vile kuhusu mtazamo wa kina dada kuhusu maisha na masuala ya vyuo vikuu. Wamekuja watu wameuliza maswali na tumeonyesha direction jinsi gani wanaweza kutupata tena sisi kama wana shida na sisi.
Hawakufanya mambo yoyote yasiyo ya
Hamna, hapana.
Hapana.
Yaani utulivu ulikuwa ni mkubwa sana.
ilikuwa mzuri.
Utulivu ulikuwa mkubwa sana.
Ulikuwa mzuri sana.
Sana.
Okay, ndio hofu yangu, maana Watanzania hawa wakiwaona watu mnaofanana fanana nao huwa mara nyingi
Nimefurahi.
Inakuwa ni tatizo.
adabu yao inakuwa inaenda polini sometimes.
Lakini hata sisi tunawapa changamoto kwa sababu wanafunzi wengi hawajazoea vijana wenzao waende wakaongee nao. Wamezoea mara nyingi walimu, lakini tumeenda tumeongea nao sisi. Na vile vile wenzetu kaka hapa ameongea na HGE kwamba wasikilizeni mwalimu.
Okay.
Na bahati nzuri mwalimu ambaye amekufundisha wewe ndio wewe tumemkuta darasani. Mwalimu tumemkuta darasani akaongea naye.
Okay. Kundikanya
Mr. Mbukwa.
Mwalimu
Mbuka.
Mbukwa.
Mbukwa.
Yeah.
Okay. Enzi zenu alikuwa mwalimu wa darasa, si ndio?
Ndiyo, alikuwa mwalimu wa darasa. Yeah.
Tunashukuru sana.
Nashukuru kama ametoa ushirikiano mzuri.
Tumepata ushirikiano mzuri sana.
Likoni wangetoa ushirikiano mbovu, ungeniuzi kweli.
Tunashukuru
Na feedback ni nzuri.
Okay.
Mm.
headmaster, I mean nani? Head boy ameorganize vizuri kabisa.
Edward.
Kila kitu kiko sawa.
Okay.
Mm.
Okay.
Sisi tunashukuru sana.
Nashukuru pia nyinyi.
Na tumewaelekeza jinsi ambavyo wanaweza kupata kwenye internet kwa sababu kule ndio vitu vingi ambavyo tunavirusha kule.
Wengi mtawapata. Mtakutana nao through chatting na mambo mengine.
Yeah.
Kwa jumla wote ninyi mko vyuoni.
Hao wote ni wanafunzi wa vyuo.
Okay.
Mm.
Hongereni bwana.
Asante.
Habari ya shule inasemaje?
Shule ni ngumu lakini changamoto zipo,
Sana.
Tunapambana nayo.
tunapambana nayo.
Mm.
Na nafurahi mnaponiambia shule ngumu, kwa sababu ingekuwa sio ngumu, hiyo isingekuwa degree.
Yeah, of course.
Ingekuwa kitu kingine tu ambacho atampiga debe wa Mwanjelwa, angekuja anachukua anaendelea. Value yake isingekuwa kama tunavyofahamu. Degree ni ngumu. Huwa na washangaa wengine wanaambia nachukua degree ya.
Nachukua nasoma au
Unachukua degree ni ngumu bwana. Nilikuwa najaribu kuangalia humu degree za hawa jamaa wa open. Kila degree ni ngumu. Kila degree ni ngumu. Lazima uincur cost, muda na nguvu na techniques mbalimbali kuipata. Vinginevyo
Yeah.
nashukuru kwamba waoneni nyie inajaribu pia kuamsha hamu ya kwenda vyuoni.
Mm.
Pamoja na hayo mliowaambia, lakini inajenga hamu ya kwenda vyuoni. Walio wengi pale wanaambia, kumbe nikijitahidi kidogo nitakuwa kama jamaa zangu hao, na sisi tukazunguka kama jamaa zangu hao, kumbe inawezekana. Kwa hiyo atafanya bidii ili naye afike chuo. Yeah. Na hapa watu wengi wanaenda chuo, na uhakiki wa haya nayosema ni hawa ndugu, ni sehemu tu, wapo wengi kila chuo.
Yeah. Tumegawanyika. Na ndio alikuwa mwalimu wetu. Atufundisha history.
history.
Yeah.
Niliwapigisha historia ya ndugu, sijui iliwasaidia, sijui walifaulu.
Sana, maana yake mimi nakumbuka nimefaulu sana history na B.
Okay, it's good.
Ya history.
It's good.
Wengi sana wako huko vyuoni, au hapa au kina ndugu wanatuwakilisha huko chuoni, na kama walikuwepo watu waliwaoneni enzi mnasoma, wanakuwa na hamu zaidi, kumbe inawezekana, na yule yuko chuo na huyu yuko chuo. No. Hapa wapo walimu ambao nimewafundisha, ninapotembelea madarasa na mnamwona huyu anayewafundisha, nimemfundisha, alikuwa anakaa hapo, wanakuwa na hamasa kweli kwenda chuoni. Kwa hiyo inasaidia kuwaoneni vijana wenzao, imewezekana imeenda chuoni. Unajua wengine wanafikiri ni ajabu sana kwenda chuoni, kumbe ni mtu mwenyewe.
Yeah.
Na uzuri wa kwenda chuoni, unaweza ukaaga na ndugu kabisa, jamani, mwezi fulani mimi naenda chuo. Unajiona kabisa mimi wa kwenda chuo. Mimi niliaga nikawaambia wazazi wangu mimi nitakwenda chuo. Mamangu alikuwa na techniques fulani, ukifika level fulani ya kusoma nakwambia hapa tu, ukifaulu ukifika hapa nitakupa kitu fulani. Unapiga unapiga unajikunja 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 unapita, naambia hapa ukienda chuo kikuu nitaweza kufikiria. Unajikunja unajikunja unaenda chuo kikuu, anaambia ah, si elimu yako bwana. Lakini anasema hivyo tayari umeshaingia na uwezo kailisha sana sana, unaendelea kusoma.
Imeshaingia. Yes.
Hawa na ndugu hao kwa nawaambia, utafikiri ni ndoto vile, ni hadithi ya kufikirika. Jamani, mtaenda chuo mtakuta haya na haya. Wengine wanacheka tu, maana hawaamini kwamba wanaweza wakafika huko, lakini wamefika, na lazima wabadilike kulingana na mazingira. Hawa ndugu tulikuwa tunagombana kitu kinaitwa crush.
Sana sana.
Walikuwa wanachukia crush, wanakuja kuomba, mwalimu, mnaoneje mkatusamee muda kidogo wa kucheua masomo. Lakini mimi nilikuwa mtu wa kwanza kupinga kupunguza crush, kwa sababu chuo wanakokwenda ni automatically ni crush general from morning up to evening,
Yeah. Mm. Mm. Yeah. Sure.
Eh.
na sio somo moja. Kila mtu anatoa nani kazi yake, utafikiri unasoma kazi hiyo tu, maana hamjui huyu amempa kazi gani, hajui yule amempa kazi gani. Unaweza ukajikuta una kazi tano kwa siku moja, na bahati mbaya sana unaweza ukakuta siku moja hiyo hiyo wote wanazihitaji,
Hazitaji
na unakuta usiku hakuna kulala,
wapo
na usiku wa kuamkia kusubmit kazi.
Ah, unakuwa mfupi sana sana.
Lakini unapowaambia wanafunzi wanaona mwalimu vipi huyu? No. Lakini ukweli ndio huo, pana klashi isiyoisha chuo kikuu, na huku mnakuwa stationary, lakini chuo kikuu kama cha Dar es Salaam hamkai chumba kimoja, utasoma kule, utasoma kule, utasoma huku, unakuwa mtu wa kimbia kimbia. Enzi zetu watu tunasoma viti vilikuwa vichache, kwao ni hapa tu.
Lakini fulani amekimbilia kiti.
Kiti ukikosa kiti unasema, lakini kiwaambia wanafunzi wenzenu huku hawaamini. Wakati fulani wanaamini kwamba ni story au unawatisha, lakini mlioko huko nafikiri mme experience mambo ya kutosha, na nafasi kama hii mnayoifanya ku provide knowledge ambayo mmeipata kule, hata ya mazingira tu, hata mnavyofanya kazi, masomo yenu inatosha sana, inatosha sana, kwa sababu tukiwaambia sisi wanafikiri labda tunawatishia au tunawapa story gani, lakini mnapowaambia mliotoka sasa hivi huko wanaamini. Kwa hiyo endeleeni kuweka umoja wenu, uendelee kuwa strong na uwe endelevu, wenye kuelimisha wenzenu, kweli muwe sehemu ya mabadiliko na msababishe mabadiliko pia.
Sio kuzungumza mabadiliko wakati ninyi wenyewe sio victim wa mabadiliko. Mtakuwa yani hamna mnachokifanya na hawatafuata yale mabadiliko yale mnakao kuwa mnafanya. Mnazungumza mabadiliko, fanyeni mabadiliko na watu wajifunze kutoka kwenu, nao wabadilike. Basi jamii itaendelea kuishi hivyo, itakuwa jamii endelevu na inayoendana na wakati, hasa katika kipindi hiki ambacho ubepari unatamba. Kwa kweli ubepari ni individualism.
Sure.
Lazima uwe na uwezo wa kutumia resource ulizonazo ili kujiendeleza. Ukizubaa, kwa heri, nobody is going to bother about you. Kama huna, utaendelea kutokuwa nacho. Aliye nacho ataendelea kuwa.